Kabisa. Tunaanza katika nyumba moja ambayo inamilikiwa na mwanamke mmoja. Mwanamke huyu ameolewa na mume mmoja. Wakati huo alipigiwa simu. Ambia neno nakusikia mume wangu.
So where you are?
Na sasa hivi uko wapi? Akamwambia niko njiani nakuja nyumbani mke wangu, usijali. Kuhusiana na kuja kula pamoja, wewe usihofu. Ila kama utakuwa na njaa unaweza ukaanza tu wewe. Ambia sawa. Ila mimi nataka nihakikishe mume wangu anashiba. So kukaa mimi nakula navimbisha tumbo wakati wewe una njaa. Na kusubiria yani.
Oh yeah, sure. Barring another traffic situation, I should be.
Hasa kutokana na trafiki za barabarani, yani kuna msongamano magari barabarani. Kwa nitachelewa kidogo, wewe ungeendelea tu kula.
So,
I just go.
Vipi kuhusiana na shughuli zako za biashara? Kwambia shughuli zangu za biashara zinaenda vizuri. Kama unavyojua nimerudi nyumbani mapema. Ndio hivyo. Ile anakusubiria. Kwa unaniambia na kile kitu? Sawa. Nitakuja, wewe nisubirie. Hawa ni watu ambao wanapendana. Huyu ndo mmiliki wa mwanamke yule ambaye anaitwa Juliet. Kwa nini unaita A Night of Juliet? Wakati huyo mwanamke kajiandaa kabisa kwa ajili ya mume wake kumwandalia chakula. Lakini kuna alisikia mchakato, sasa ndo aje kuchungulia kulikoni wakati mume wake hayupo hapa. Kama alihisi kuna mtu, Kafungua mlango kabisa kutoka upande wa pili kabisa kuangalia nani ambaye ameweza kufungua mlango wake. Maana hapa anaga jirani. Basi alifunga ule mlango, hakujua nani aliyeweza kufungua mlango wake. Akawa kama ana mashaka mashaka tu hivi. Lakini akapuuzia. Laiti angejua angempigia simu mume wake na kumwambia kwamba kuna hali ya utofauti. Mara pap akashtuka. Kuna kitu alikiona ambacho hakutegemea. Mara akatupiwa maji yenye tindikali. Hakujua nini kiliendelea. Ina maana kwamba binti ametekwa akiwa katika nyumba yake. Wow! What a Night of Juliet. Nafasi bora kabisa na season yetu safi kabisa. Wakati huo moja kwa moja mume wake alikuwa yuko njiani kuja katika nyumba yake hii hapa. Ni picha yenye historia tamu tamu sana. Sasa wakati mume anarudi katika nyumba yake, akiwa anafurahi, hajui hili wala lile, alishangaa kitu kimoja, kukuta mageti ya nyumba yake yakiwa wazi, na hii sio kawaida. Kwa nini? Basi hakuwa na shaka, alifika na gari yake ya thamani na kuipaki. Ni watu wanaishi maisha poa safi kabisa. Hiyo ni Range Rover hiyo, naijua hiyo. Akaacha mlango wazi kwa ajili ya kuangalia kulikoni. Kwa nini haya mazingira yamekaa katika hali ya namna hii? Si kawaida. Hii ni toga Range Sport. Sasa kuna mnyaturu aliwahi kupanda gari kama hii. Wewe ushasikia tangu uzaliwe? Basi alichukua koti lake ndo anaingia kwake. Honey, I'm home. Baby, uko wapi? Nimefika nyumbani mume wako. Ha, kimya. Kulikoni? Akasikia harufu fulani hivi kama kitu kinaungulia. Juliet, kimya. Akaleta jina lake la utotoni. Ella. Alipoingia jikoni ya kuamini kukuta hali ya vitu vikiwa vinaungua. Alikuwa akikohoa sana kutokana na aliweza kumeza moto, moshi. Maana ulikuwa unafuka, kuna vitu vilikuwa vikiungulia. Mke wake sisi tunajua kabisa kuna kitu alichoweza kukutana nacho si cha kawaida. No. Hadi kushindwa kuweza kuelezea mambo haya. Alikohoa sana maana ulikuwa moshi mkali. Basi apande upstairs kuangalia, mke wake yuko huko ndani. Ela, wakati anaingia ndani hivi hakuweza kuamini. Alitoa macho kama kitako cha bunduki. Wow! Nini alikiona? Alimkuta mke wake amefungwa fungwa kitandani.
Nje nje, huku akiwa analia, mume wangu nisaidie.